Uhali gani mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha utamaduni wa Mzanzibari, na leo kwenye kipindi chetu tutaenda moja kwa moja jinsi ya mavazi ya utamaduni wa Kizanzibari yalivyokuwa yakivaliwa na sasa hivi uhalisia wake upoje. Nimekutana na kijana hapa, naye atatuelezea kwa namna gani mavazi. Habari yako?
Safi, kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Niko poa, wewe?
Nashukuru, mishe zinaendaje?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Salma Ali Mnyonge.
Na Salma, utatuambia kwa nini mavazi ya kizamani yamepotea.
Mavazi ya kizamani yamepotea kwa sababu kwa sasa hivi yamepotea ndiyo sana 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 sana, na yamepotea kwa sababu ile inakuwa inaitwa kizamani. Sasa hivi watu wanaenda na wakati, kuna analog imepita, sasa hivi kuna digital. Kwa hiyo watu sasa hivi wanaenda kidigital zaidi, ila kwa huku kwetu sie kuna baadhi tu ya vitu ndio tunakuwa tunavaa kama hivyo vijora vilivyoingia sasa hivi, ndio tunakuwa tunavaa masuruali, tunakuwa tunavaa masuruali, lakini tunaona aibu vile kutembea. Lakini kwa wenzetu wanakuwa wanatembea na masuruali, wanakuwa wanatembea na fulana. Mwanamke utamkuta katia pama safi tu anatembea. Yaani ile imepotea, imepotea, imepotea kabisa kutokana na digitali iliyoingia sasa hivi. Sasa hivi kuna digital, imekuja digital, na ndio maana yale ya zamani yakafanyaje, yakapotea. Tunaona wale wa zamani vile jinsi walivyokuwa wanavaa, sijui labda kama hawaji, yaani sijui tunawahisije, tunahisi kama ndo wa zamani, ndo yaani ndo zamani, ndo inaitwa hivyo kizamani kwao, ehe, ndo inaitwa hivyo kizamani. Mmomonyoko wa maadili Zanzibar umemong'onyoka sana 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 sana.
Vijana mnavyotakiwa ni kujistiri, muonekane yale mavazi ya kizamani. Wafanyeje vijana wenzio ili warudiane na hali ile ya kizamani?
Wito wangu natoa pamoja kwa vijana wenzangu wote pamoja na wazazi, tukae tusikilize. Sidhani kama ndo wazazi wetu wanapenda vile tunavyovaa, kuna wengine wanakuwa hawapendi. Kwa hiyo nawaambia vijana, tukae na wazazi wetu tuwasikilize wanavyotuambia tufanye, lakini kuna baadhi ya vitu tusivifanye, kwa sababu kuna kama kitu fulani hivi yani kama kuna kitu tumekiweka kwenye roho zetu, kwani zamani wao walikuwa wanafanya hivi, kwani si ndo zamani? Na sasa hivi tunafanya hivi kutokana na zile hali zipo sasa hivi. Kwa hiyo tukae tujadiliane, au tukae tuyaangalie yale ya zamani yana maslahi gani na ya sasa hivi yana maslahi gani, kwa sababu ya zamani yalikuwa yanaenda kizamani na yalikuwa yanaenda kisawa sawa, lakini sasa hivi ya kidigitali bado yanatupotosha sana sana, lakini kutokana na kidigitali na sisi wenyewe tunavyoona, ndo vijana tunaenda na wakati, tunaona yapo sawa, lakini kiupande mmoja kama hayapo sawa hivi.
Naam, mtazamaji, umepata kujua mengi kuhusiana na mavazi, kwa nini tamaduni zetu za Kizanzibari zimepotea hususan kwenye upande wa mavazi. Mimi sina la ziada, ni mtangazaji wako Latifa Ali.